Unafanya hataki kila mara, unakaa pale unasubiri nini? Baskeli mbovu ya nini? Fanya hataki kila sehemu.
Mwambie avute.
Mpe baba, mpe. Mpe, mpe anataka, mpe, mpe.
Zaidi ya vijana 20 wenye umri chini ya miaka 18 wamechuana vikali katika kinyang'anyiro cha resi za baskeli zilizoanzia Mchanga Mdogo hadi Micheweni ambapo ni sawa na kilomita 14. Michuano hiyo ambayo imeandaliwa na Kamisheni ya Utalii Zanzibar yana lengo la kuhamasisha utalii katika kisiwa cha Pemba pamoja na kuwashajihisha vijana kuzitumia fursa za kiutalii zilizopo ndani ya kisiwa hicho. Akizungumza wakati akizindua resi za baskeli za wakubwa na wadogo huko Konde wilaya ya Micheweni, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Fatma Mabruk amesema bonanza hilo lina dhamira ya kuongeza utalii katika sekta za michezo na utamaduni visiwani.
Huu ni mwaka wa 4 kufanya Pemba Tourist Bonanza, na hili ni bonanza la utalii, michezo na utamaduni. Kama nilivyotangulia kusema, lengo la bonanza hili ni kutangaza utalii kupitia michezo na shughuli za kiutamaduni kama vile ngoma za asili, msewe, kiumbizi, mchezo wa ng'ombe na vinginevyo. Leo ni siku ya maonyesho ya baiskeli ambapo washiriki kutoka Pemba, Unguja na Dar es Salaam watashiriki kwenye mchezo wa triathlon ambao unajumuisha kuogelea kilomita 2 mkoani, kuendesha baskeli kilomita 85 kutoka mkoani hadi msitu wa Ngezi na kukimbia kilomita 4.5 kutoka Ngezi hadi Mawimbi.
Kwa upande wake, mratibu wa bonanza la Pemba Tourist Bonanza Khalfani amesema bonanza hilo litakuwa chachu ya kujipatia maendeleo kwa vijana katika masuala ya kiutalii.
Kwa nategemea mwaka huu tunapeana brief, hatutofanya orientation bali tunaishia pale. Baskeli yeka, usiwe na wasiwasi, anza kukimbia mbio kuelekea eneo la tukio. Tumeahidi zawadi mwaka huu mshindi wa kwanza wa mashindano haya triathlon kwa watu wazima, na yule mdogo kama anataka kuingia haina shida, lakini tunataka watu wazima. Anapata milioni 2 cash. Mshindi wa pili anapata milioni 1.5, mshindi wa tatu anapata milioni 1. Wa nne mpaka wa 10 tunatoa laki laki. Kipindi kile tulitoa 50 50, mwaka huu tumeongeza laki laki.
Akizungumza mara baada ya kupokea mashindano ya resi za baskeli kwa upande wa vijana, mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya ameipongeza kamisheni ya utalii kwa kuandaa bonanza hilo ambalo litachangia kwa kiasi kikubwa kuibua vipaji vya wanamichezo mbalimbali pamoja na kutangaza utalii nchini.
Kwa kweli niwapongezeni washiriki nyote. Nyote ni washindi. Kikawaida inakuwa mtu tu kidogo anazidiwa, lakini tunasema nyote ni nini? Ni washindi. Lakini mimi niendelee kuipongeza sana Kamisheni ya Utalii kwa muono wao huu ambao umewasababishia waweze kuyarejesha michezo hii, waweze kuitangaza kisiwa chetu cha Pemba lakini na Zanzibar kiujumla. Lakini kwa upekee nipende kuwashukuruni sana nyinyi washiriki, kwa kweli mmeonyesha ujasiri mkubwa. Lakini niwaambie tu, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni ajira.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali. Mtazamaji wetu ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uwe wa mwanzo kupata matukio mbalimbali.